Wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharaf al-azim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa yas'alunaka 'an dhil qarnayn qul sa'atlu 'alaykum minhu dhikra. Inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa fa'atba'a sababa hatta idha balagha maghrib ash-shamsi wajadaha taghrubu fi 'aynin hami'atin wa wajada 'indaha qauman qulna ya dhal qarnayni imma an tu'adhiba wa imma an tattakhidha fihim husna. Qala amma man zalama fasawfa nu'adhibuhu thumma yuraddu ila rabbih fayu'adhibuhu 'adhaban nukra. Wa amma man amana wa 'amila salihan falahu jazaa'ul husna wa sanaqulu lahu min amrina yusra. Thumma atba'a sababa hatta idha balagha matli'a ash-shamsi wajadaha tatlu'u 'ala qaumin lam naj'al lahum min dunihima sitra. Kadhalika wa qad ahatna bima ladayhi khubra. Thumma asba'a sababa. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Leo na topic ya madarasa mawili, nichagulieni moja, na darsa mbili nichagulieni moja. Darsa la kwanza tuzungumze historia ya ndugu yetu Dhulqarnain. Wayasalunaka an Dhulqarnain, ewe Mtume Muhammad, unaulizwa ni nani Dhulqarnain, na majibu yamepatikana. Ilikuwa tumjue nani, ni Muislamu si Muislamu, au tuache uzi huo tuzungumzie darsa limadha nakhtalaf, au tuzungumzie ni kwa nini tunaikhtilafiana, kwa nini tunapishana. Nichagulieni. Tamam.
Tuzungumze ikhtilaf. Mpaka leo kuna markazi kwanza, markazi ya pili, markazi ya tatu. Mpaka leo kuna Ansari, kuna nani, kuna nani. Haya mazungumzo si ya kuogopa, kama yanazungumzwa kwa njia ya kurekebisha basi ni sawa, au tuweke hakiba mazungumzo hayo, tumzungumzie kaka yetu na ndugu yetu Dhul Qarnain, pate rai angalau za watu wawili, alafu tupate na fesla. Rai ya mwanzo inasemaje? Shekhe anasema tuzungumzie ikhtilaf. Mwingine? Na rai ya kwanza, tuongeze rai nyingine.
Mkono rai ikhtilaf.
Katika ikhtilaf. Ablatif, jao nifungulie Suratu Fatir, macho ashakwa ya kizee haya, tuwakinaishe
Imamu anasema ikhtilaf.
ikhtilaf, lakini msinitoe na bakora. Sheikh, nifungulie Suratu Fatir, alam tara anna Allaha anzala minas samai maa. Basi itakuwa ni darsa ya ilmia, na kila atakayetoka hapa inshallah atakuwa ameridhika. Kila atakayetoka hapa atakuwa ameridhika. Ikhtilafia, ikhtilaf. Japo msikiti wenyewe una ikhtilafu ya magari na barabara. Tayari habibi? Fatir. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam tara anna Allaha anzala minas samai maa. Katika Suratu Fatir Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alam tara anna Allaha anzala minas samai ma'an, hivi wewe huoni Muhammad, yeye Mola wako mpenzi ameteremsha kutoka mawinguni maji. Naomba nikupe nambari za aya. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Alam tara anna Allaha anzala minas samai ma'an فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود. ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Inna Allaha azizun ghafur. Isome aya nambari 27 mpaka 28 Surat Fatir. Huoni we Muhammad, hakika yeye Mwenyezi Mungu ameteremsha maji kutoka mawinguni, tukatoa kutokamana na maji yale thamaratin mukhtalifan alwanuha, tukatoa matunda yalokuwa tofauti, yalokuwa na ikhtilaf rangi zake, ladha yake, testi yake, aina yake, ikhtilaf. Wa min aljibali judadun bidhun wa humur, na hata miongoni mwa milima majabali, judadun bidhun wa humurun, kuna baadhi ya milima ukiipasua ndani utaikuta ina mistari mieupe, na mingine ukiipasua ndani ina mistari miekundu. Mukhtalifun alwanuha, yana ikhtilaf majabali. Kisha Allah asema wagharabibu sude, na majabali mengine mieusi zaidi kuliko wenziwe. Wa minan nasi wadawab, na haijaishia hapo, hata na miongoni mwa watu na wanyama watambaao na wadudu, mukhtalifun alwanuhu kadhalika, wenyewe wanaikhtilafiana vivyo hivyo. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, wa adatu hasli, si vinginevyo wanaomwogopa Allah kikweli kweli katika waja wake ni ulama, ni wasomi, ni wanawachuoni, kwa sababu mwanachuoni hata akikosea anajua ajirudi vipi kwake Allah. Inna Allaha azizun ghafur. Aya zikamalizikia kwa kusema Mwenyezi Mungu ni mtukufu, ana nguvu, amesababisha muwe na ikhtilafu, lakini ghafur ni msamehevu kwa sababu ya ikhtilafu zenu. Na ukiingia kule katika Suratul Rum anasema wa min ayatihi, na miongoni mwa aya za Allah. Aya za Qur'an ziko 6666, maneno 300,000 na, lakini aya zina makundi makuu mawili. Kuna ayatun mar'iyya na kuna ayatun maqru'a. Kuna aya za kusomwa, ndio hiyo audhu billahi minash shaitani rajim, ndio hizo 6000. Na kuna ayatun mar'iyatun, kuna aya za kuona majabali, ile nayo ni aya, mbingu ni aya. Sasa anasema wa min ayatihi, na miongoni mwa ishara za kutambua Mungu yupo, ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, katika Suratul Rum ni kule kutofautiana rangi zenu, karati zenu, kabila zenu na lugha zenu. Yani nahnu laqad jina min ashkalin mutanawwi'an, sisi wote tumekuja na shakili mbalimbali, maumbile mbalimbali, rangi mbalimbali. Mimi ni Msambaa, nikiongea lugha ya mamangu Kisambaa, Amir Sabu atakuwa anipati. Shekhe akiongea Kizaramo simpati. Yani tuko tofauti lugha. Hii yote hii ni ishara ya kumtambua Mwenyezi Mungu, ikhtilafu ya lugha. Kwa aya hizi mbili Zinatuonesha kwamba kutofautiana ni maumbile. Kutofautiana, Khaliki nani? Muumbaji nani? Ameumba nini? Ikhtilaf. Kaumba mipishano. Alam tara anna Allaha anzala minas samai maa fa akhrajna bihi minath thamarati mukhtalifun alwanuha. Tena inakuja kwa istifahamu, huoni kwamba Mwenyezi Mungu kaleta matunda tofauti, kaleta milima tofauti, kaleta watu tofauti, kaleta wanyama tofauti, kaleta wadudu tofauti, kaleta lugha tofauti, kaleta kabila tofauti. Yani katika kuumba kwake Mwenyezi Mungu ikhtilafu imeanzia hapo, ili tufike sehemu salama. Bila ya ikhtilafu pengine tusingekwenda sehemu ya rehma kama peponi. Ikhtilafu ni rehma, wanawachuoni wameitafsiri hivi. Na ukijua ikhtilafu ni maumbile, kuna viumbe bora kama malaika, la yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Hakuna malaika wakamwasi Allah na wanatana amri zake, lakini hata malaika waliikhtilafiana, hata malaika waliikhtilafiana. Hadithi ikiwa katika Riyadhus Salihin, anaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana fi man kana qablakum rajulun qatala 99 nafsa, alikuwepo mtu wa zamani nyumati zilizopita alipata kuua watu 99. Angalia watu walivyokuwa wauaji, kaua roho 99. Na ukiua mtu mmoja kana kwamba umeua dunia nzima. Yeye kaua watu 99, lakini akataka kurudi kwa Mwenyezi Mungu, akatafuta mwana wa chuoni ili kusudi atubie arudi kwake Allah. Fadullu ala rahibin, akaelekezwa kwa mwanachuoni mmoja. Fatahu, akamwendea akaambia, innani qataltu 99 nafsa, mimi nimeua watu 100 kwa panga. Fahal lahu min tauba, nikilia nikarudi kwa Mungu, Mungu anisamee kwa dhambi hizi za mauaji ya maksudi tu na ubabe, nitakubaliwa toba yangu? Huyu mwanachuoni alikuwa hajasoma sana, akamwambia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wewe fi nari jahannama khalidina fiha, unakwenda motoni, unaua watu afu toba hivi hivi umeumba wewe, unakwenda motoni sasa hivi. Na kuna watu wanatembea na pepo, kimkalia vizuri anakuingiza peponi, kiwa humwendee vizuri motoni. Wapo hawapo? Wa mwanzo huyu. Hadithi sahihi hii. Yule bwana akasema basi hamna shida, sasa unajua hesabu yangu haijakamilika, bora nikamilishe, nimwambie Mungu kitu kamili na wewe nikuue uwe wa 100, lakini nampelekea hesabu 99 hata isomeki. Faqatalahu fakammala bihi mi'atu nafsa, akamtia panga bwana, akatimiza roho 100. Hapa kuna funzo, fatwa ni masuli. Ukiwa hujui usiseme, itakutia matatizoni. Fatwa. Unaona huyo hapa akauliwa, lakini yule bwana hajakata tamaa, akaendelea kutafuta tafuta, akaambiwa kuna shekhe mwingine msomi zaidi, akamwendea na panga na nyundo na bunduki za siku hizo, ambia innani qataltu mi'atu nafsa, meshaua watu 100. Sasa yule shekhe akaona sasa zamu yangu hiyo. Sasa bwana ambia fahal lahu min tauba, mimi nitaka kutubu tu, usiogope, nikitubia nitasamehewa.
Akaambia, man yahulu bainaka wa baina tauba, alokuambia wewe usamehewi nani? Wewe unayo toba, tena unakuwa Muislamu mzuri, lakini fakhruj min hadhihi al-ardi allati irtaqabta alayhi jariman ila ardhin lam turqab alayhi jarima hunaka unasun yabununa Allaha wa kun ma'ahum. Lakini toba yako ina sharti, hama kwenye huu mji uliofanya dhambi. Sharti ya toba yako, nenda kijiji chengine ya hame maasi, huku utashawishika, utaendelea kuua. Huko utakuta kuna watu madarueshi wanamcha Mwenyezi Mungu wa kisawasawa. Sasa we join pamoja nao na usirudi hapa, sawa? Allah atakutakabalia. Inna Allaha yaqbal taubati abidin ma lam yugharghir. Toba yoyote Mungu anakubali ya sampuli yoyote, miidam roho yako haijataka kutoka, nenda. Nisikilizeni mabwana. Yule bwana akaenda, alivyofika mbeleni kule, hata hajafika kule, atahu malakul maut, malaika kutoa roho akamtokea. Muda wake umeisha. La yastaqdimuna sa'atan wala yastakhirun, muda ukifika hauwahishwi haucheleweshwi. Nimekuja, unasemaje? Nataka roho yako mimi, sina ninachokitaka chengine, roho. Faqubidha ruhuhu, roho yake ikatolewa. Ilivyotolewa roho yake, na roho ikitoka bwana, ina mambo mengi sana. Tumwombe Mungu roho zetu zitoke sehemu za usahali. Zamani alikuwepo mtu mmoja, alikuwa mcha Mungu, lakini nyumbani kwake ana family ya hizo habari za Bani Israiliyati hizo hizi Bani Israili, anasema hadith wala haraj, hakuna matatizo tukisimulia kama zina mafunzo, lakini tusimzulie Mtume. Mtume asema la tusaddiquhum wala tukadhibuhum, Bani Israili msiwapinge, zile habari zao wala msizisadikishe, baina baina. Sasa mmoja katika Bani Israili alikuwa mchaji Mungu, na nyumbani kwake kuna familia ya watu 20, anasali na riziki yake ya tabu tabu. Sikiliza na wewe unayeshindwa kulisha family, anaomba Mungu mpaka analaumu. Unajua kuna watu wanalawama, Mwenyezi Mungu ana hekima, haonekani. Angeonekana hata wengine washamtukana na kumpiga mawe, au mnasemaje? Naam. Au mnasemaje? Zama za Nabii Allah Musa alikuwepo mtu mmoja ana mke wake na mtoto wake wa kiume na yeye mwenyewe. Kazi yake uvuvi, ndio zilikuwa kazi zao. Kila akienda kuvua samaki anapata samaki sawa na idadi ya familia yake, watatu. Kila akijitahidi watatu, hawazidi wala hawapungui. Ili jambo likawa linamkera sana. Siku hiyo mvua imenyesha, samaki wengi mno. Anakutana Nabii Allah Musa ana samaki wengi. Nabii Musa anamwambia yule bwana, mbona umebeba samaki watatu tu? Watu tumepata samaki tele yake. Angalia alivyosema. Bani Israeli walikuwa na vituko sana, hawaogopi. Akamwambia tena, koma na ukamwambie Mungu apite kote, lakini asije akajichanganya akakutana na sura hii. Utamfanyaje? Nitamtukana mpaka nitamaliza. Ah, astaghfirullah. Hakuna cha astaghfirullah bwana, kila siku ananipimia, maana yake nini? Nabii Musa akaondoka zake. Nabii Allah Musa akaenda kukutana na Mola wake kwa mambo yake. Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, si ulipewa meseji yangu? Mbona huniletei? Ambia ya Rabbi kali, lakini wewe mwenyewe si ushasikia. Siwezi kufikisha ujumbe wa namna ile. Ambia sasa, kabla jua leo halijazama, mwambie yule mja wangu Atamani aombe chochote anachokitaka. Fursa hii nampa yeye, nampa mkewe na mtoto wake. Waombe dunia na mulku wa Suleimani, mimi nitawapa. Ambie wakaombe, watamani, wasiwe na nongwa, waambie. Nabii Musa akapata nguvu kidogo. Hodi hodi, mnakufuru bure bure bwana, Mungu anakusikieni wenyewe vipi bwana? Anamkuta mama na mtoto. Mama, mumeo yuko wapi? Akaambia kama kawaida yake kaenda kuvua samaki watatu. Akaambia sasa mwambie hivi, wewe mtoto wako na yeye, kila mtu ana dua yake moja, aombe anachokitaka kabla jua halijazama, Allah atampa. Mwanamke asema alhamdulillah, fursa hii. Akanyanyua mikono, si aombe Mungu awape maisha. Unajua aliomba nini? Ya Rabbi Karim, nashukuru kwa fursa hii, siachi na kuomba unijalie niolewe na mfalme nikawe malkia. Niachane na huyu mvua samaki watatu kesha nchosha na maisha. Mtoto akashukuru, mama unaomba dua uolewe? Ambia mwanangu, kwa tuache maisha ya samaki watatu. Mama akajipamba pamba, akajipura, akawa amesimama barabarani hapo. Mfalme akawa anapita na msafara atafuta mke. Sasa yule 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 namtaka. Kuanzia sasa huyu ndo malkia wa nchi. Ambia inshaukata. Ambia mwanae twende, ambia yani wewe umeolewa na mimi niende, mimi nimsubiri baba. Baba baadaye anarudi na kelele nyingi, mwite apare samaki, mwite mamako, mamako yuko wapi? Ambia kaolewa. Ambia inna lillahi wa inna. Haya, kaolewa vipi tena? Kaja Nabii Allah Musa akatuambia moja mbili. Cha mwanzo hiyo dua na mimi nimo. Ambia ndio. Omba. Sasa omba na wewe umpate malkia uwe mfalme. Unajua aliomba nini? Ya Rabbi, atakasahau wale samaki wake watatu na kuomba dua yangu hii siwezi kuiacha hii fursa, nakushukuru ya Rabbi. Naomba yule mwanamke huko huko aliko awe mbwa sasa hivi. Mfalme kakumbatia mke wake, anasikia jamani, hem toeni ikulu. Kisha kuwa mbwa tayari. Binadamu ana tabu sana hawa. Kaombwa. Sasa imebakia dua ya mtoto. Baba sema tukomboe. Mtoto kaomba, Mungu mrudishe mamangu kuwa binadamu, aishi na babangu, tuendelee mwendo mdundo na samaki wetu watatu, alhamdulillah. Naam. Tamamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fa'alun lima yurid, mwanzo anafanya alitakalo, haulizwi. Lakini azizun hakim, anafanya kila kitu kwa hekima, yani kila kitu anakiweka presi yake. Hapo ulipo sasa hivi usikufuru. Mwenyezi Mungu ashakusoma wewe, anaona wewe ungekaa zama za masahaba ungekatwa kichwa. Dini inaendelea huku unabonyeza simu huku unapokea. Umar angevumilia hivyo? Akaona wewe akulete huku kwa kina Sheikh Mkauja, Mkauja ndo saizi yako huku. Mwenyezi Mungu anajua, wala hakosei. Alikuona wewe utakimbia panga, wewe akuweke zama hizi hizi zinakutosha. Hata mashekhe wa zama zile si kama wa zama hizi, na tunajua wale wametuzidi na kutuzidi, lakini wa zama hizi waheshimu hata kama si kama wa zama zile. Mwenyezi Mungu ana hekima kuwaleta mashehe wa kileo, ana hekima kuwaleta mashehe wa kileo wakasimama. Hii ni mifano hii. Sasa Mwenyezi Mungu akikujalia riziki yako iko hivi, ishukuru hiyo nafasi, anaona ndio inakufaa. Unajua, nikwambieni kitu, kuna baadhi ya watu ni maskini na hawatokuwa matajiri mpaka wanakufa. Ndio maana wale watu wanaotuhamasisha imani wanasema ile dunia ambayo tumeikosa Tuikatie tamaa. Maneno ya kidunia yakubali, maana hata mzee asema finally uzeeni hapa nitatoka hapa, hakuna kutoka. Mwenyezi Mungu akitaka kukupa hakuandikii barua, na alopewa hapokonyeki. Lakini Mwenyezi Mungu unajua kwa nini hakufungulii? Anataka akupeleke peponi, kwa sababu akiachia baraka zake hizo, kuna wazinzi wa kesho hapo, kuna mafisadi wa kesho, kuna wachukua wake za watu wa kesho, kuna majeuri wa kesho. Kwa hiyo kuna hata watu wanagombania nafasi za urais hawapati, wanaomba dua usiku na mchana, wanaroga. Mungu anasema huyu ataharibikiwa. Yaani Mungu mambo ya dunia kabla hajakupa anapima maslahi yako. Mungu kakuona wewe ukipata kigari na pikipiki huku mtaani hatutopumua huko. Hawa wake za watu utaweka baluni yako tinted, utaingiza mmoja baada ya mwingine. Mungu anasema a, wewe hata baskeli sikupi. Utaona kama kakukosea vile. Naam. Na ndio maana hata waliokuwa ndani ya ndoa wanawake itakiwa waheshimu wale waume zao, sawa eh? Yaani mwanamke akiwa ndani ya ndoa amheshimu sana mume wake, kwa sababu kuna baadhi ya wanawake hawatoolewa mpaka kiyama. Wako baadhi ya wanawake ndoa watazisikia redioni tu, kwa sababu zifuatazo. Idadi ya wanawake duniani ni kubwa kuliko, na ili wanawake wote wapate kuolewa, basi itakiwa kila mwanaume aoe wake wanne. Kwa hiyo mwanaume wako wake wanne wako wapi sasa? Mimi ninayezungumza hapa bado sina wake wanne. Sasa ina maana kama hatutofanya hivi, kuna wanawake hawataolewa mpaka anakufa, sawa eh? Kwa hiyo kuna baadhi ya wanawake wenyewe washalijua hilo, wanajua wao si wa kuolewa. Kwa hiyo mwanamke anajiongeza vibaya, sema mimi nataka mbegu, nataka mtoto tu, sitaki hela, sitaki ndoa, sitaki. Wako hao pia. Sasa mwanamke ukimwona mume wako hana maana, anaweza akatokea baba mmoja, anaweza akatokea mama mmoja, anamfuata mumeo, anampa kila kitu, asema mimi nataka mbegu tu, nataka kuzaa tu, nataka watoto, au wapo. Na saa hizi umekaa, yuko mwanamke anaenda wapi? Bagamoyo, anamwendea mumeo. Sawa, ampate. Kwa Mwenyezi Mungu anafanya kwa hekima na busara. Sasa mja huyu wa zama hizo akawa na familia ya watu 20, kuwalisha imekuwa mtihani mkubwa. Sasa akasema, Mwenyezi Mungu unanionea mimi, watu wote hawa mimi nashindwa kuwalisha, nawapa nini? Ikabidi akawa anaenda porini kutafuta riziki, anaongea peke yake. Iblis kamuona. Ibilisi zamani anajibadilisha, anaonekana. Alivyomuona anaongea peke yake, Ibilisi mbaya sana jamanini, akatokea na koti lake kubwa na lemba kubwa na tasbihi lake, subhanallah, subhanallah. Katokea mbele ya yule mtu, utafikiria huyu ni nani huyu? Wa shekhe huyu, wali wa Mungu huyu. Subhanallah, utasikia astaghfirullah alazim wa atubu ilaik, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika. Yule bwana akaangalia, bwana mcha Mungu huyo. Kumbe Ibilisi hamna chochote. Ibilisi hatari sana. Ibilisi ana hadaa kama nini. Akamwita yule bwana, habibi, njoo bwana, tokea kule na kusikia unaongea peke yako. Nikasema haiwezekani, takuwa kuna mambo pengine anakushughulisha. Ambia yeye shekhe bwana, yako mambo yamenipata, yako hapa. Ambia sisi ndo mashekhe tulobakia, ndo ulama. Anamwambia hivyo, nieleze upate fatwa. Tena mimi mufti bwana. Anasema hivi. Akamwambia tamam, mimi shekhe nyumbani nina familia ya watu 20, nasali mwaka wangapi huu, hata Mungu kuniwezesha kualisha vizuri siwezi, na kuna vitoto vidogo ili naniudhi. Yule ibilisi akacheka. Akamwambia vipi unanicheka? Ambia hey, hamna, we hamna kichwa, mjinga kama nini we, hakuna tena. Ambia hey, kwa sababu Ningekuwa shekhe kama mimi, anasema hivi, jambo jepesi. Ndio maana mnaambiwa msome mpate fatwa za kueleweka, ili jambo la kuumia au kukufuru bure. Akaambia wale watu wameumbwa na nani? Na Allah. Kwa hiyo wale watu ni wa nani? Ambia ni wa Allah. Angekuwa shekhe kama mimi ningejiua. Ningejiua, alafu alishe watu wake, awalishe asiwalishe, kwishiria mbali, hamna tatizo. Unamwachia mzigo wake, ya nini kubeba mambo ya kuhusu namna hii? Salamu alaikum warahmatullah. Acha udarueshi shekhe. Yule bwana akasema, hii fatwa ya shekhe ya hali ya juu. Kila siku naumiza kichwa, leo tutakula nini? Najiua leo leo, namwachia watu wake. Ibilisi kayeyuka, akawa anamfuata kwa njia ya upepo. Hamuoni, lakini Ibilisi anamuona. Sasa anasema huku huku polini sirudi, najiua leo leo. Sasa nitajiuaje? Kukawa kuna jabali refu, akausogelea ule mlima, taweza kuupanda, lakini kujaribu kulipanda, Ibilisi sasa sikajiyeyusha, akawa anamsaidia kupanda, kampeleka mpaka juu ya kilele. Kule chini akichungulia kuna visiki vya miti vimechongoka hivi. Akasema hapa nikijitupa mpaka chini, kichwa changu kikipiga kwenye kisiki kimoja, nishakufa. Lile jukumu la kulisha watu 20, mi kwa heri nalo, atalisha watu wake. Nakimbia majukumu. 1, 2, 3, kajirusha. Kufika katikati kadakwa. Ile kudakwa karudishwa mpaka juu ya mlima. Anasikia salamu alaikum ya akhi. Anasema huyu nani kandaka tena? Tena ananiamkia kwa maamkuzi mema. Akaitikia wa alaikum salam. Geuka nyuma, akamwona kiumbe ana mbawa. Ubawa umeandikwa la ilaha illa Allah, bawa limeandikwa Muhammadur Rasulullah. Akamuuliza, we nani we? Mimi nitaka kumaliza mambo yangu, unaingilia mambo ya watu, kwani we nani? Akaambia ana malakul maut, mimi ndo Israeli, ataka kukimbia. Sasa unakimbia nini? Wewe unataka kufa? Njoo tuongee tumalizane. Unakimbia nini? Ambia haya, niambie akhi, unasemaje? Ambia mimi nasema hivi, kwa nini unafanya haya? Akasema unashindwa kulisha, bora nife niepukane na hii dhiki, kila siku naumia kichwa. Unajua malakul mauti alimwambiaje? Akaambia, unaona hii daftari yako, siku zako za kufa bado sana, bado una chumvi nyingi wewe. Kwa hiyo nakuambia sasa hivi utaruka mpaka kule chini, utafika, utafukia, kichwa kitapasuka vipande vipande, na aufi, utaongeza ziki, utaugua tu. Umenisikia? Akaona da, bwana Akaona hana la kunyamaza, akamkamata akamshusha mpaka chini. Sasa kama sifi, mwambie Mungu anipe basi. Akaambia sawa. Akaambia, unakumbuka kwenye mji wako uliotoka yuko mfalme ana binti yake, mwaka wa 10 anaugua, hasemi, hataharaka, kashamaliza matabibu wote. Akampa majani matatu, akamwambia shika haya majani, hii ni dawa kutoka kwa malaika. Haya majani yakate yawe 6, matatu achemshe anywe, matatu ponda ponda hivyo hivyo anywe, asubuhi na jioni, afu angalieni kadari ya Allah, atapoa. Anakuja ambia mfalme, nina dawa. Anapondewa yale majani kunywa, kaamka kakaa kitako na hajawahi tahamaka, kaanza kusimama, anatembea saati madakika. Mfalme asema, hii miujiza hii, binti ninayempenda kasimama kapona. Mimi shukrani yangu nakupa nusu ya ufalme wangu, nchi nzima. Dhiki tena huna. Acha mfalme bwana, bi hakika Akapewa, akawa mutanaiman, akawa mfanyabiashara mkubwa, hakuna njaa. Lakini alikuwa anasali sala za siku hizo, tufanye mfano sala tano mfano Basi ilikuwa ile saa 7 na alasiri ndo kazi imechanganya, alikuwa anasali akawa hawezi kuswali tena kwa sababu wateja hivi. Sala mbili zikapungua. Magharibi ndo anauza mpaka anashindwa. Ishai akirudi amechoka kulala. Asubuhi anarauka kabla ya sala, anaenda kwa biashara. Baadaye akabakiwa hana sala hata moja, hana ibada yoyote. Sasa itakuwaje? Mwisho siku moja akachukua mali zake kafunga kwenye farasi, anaenda kuficha. Benki za zamani ilikuwa watu wanaenda kuvundika chini kwenye mapango, akawa anaingia jangwani, anaenda kuhifadhi mali. Lakini kwa mbele akamuona mtu anamwambia, bwana simama. Naye akamwambia, la hasha, hapo sisimami, kuna wizi humu jangwani. Yule ambia, bwana ukifika hapa utasimama bwana. Ambia a. Basi mnyama yule akasema, huyu najua asimami. Akamsimamia mbele, naye akafunga breki. Bwana vipi bwana, nitakugonga bwana. Akamwambia, nina shida na wewe. Ambia, unaona huko nyuma huu mzigo wa pesa huu, na humu jangwani mna mabedui, kwa hiyo naenda kuficha haraka kabla hawajaniona. Akamwambia sawa, ushankumbuka mimi ndugu yangu? Akaambia hata sikukumbuki, unajua mimi sijuani na watu wadogo wadogo sasa hivi na pesa. Kwani wewe nani? Ambia mimi ndo yule jamaa siku ile ulitaka kujirusha nikakudaka. Ambia bwana Israeli za siku bwana. Bwana, historia kali sana hii. Historia kali sana eh. Vipi lakini bwana? Akaambia safi. Ambia vipi, ulipata hela? Alhamdulillah, nimepata. Umepata eh? Vipi ibada inaendelea? Ah, mtihani mtihani, si unajua tena dunia. Tasali inshallah. Sasa mimi bwana nikuage, wacha nikaeke ule mzigo wangu mara moja pale ni wahifadhi. Malakul Mauti akaambia, usiende. Lile jambo ulilotaka siku ile leo limefika. Ambia mbona una tabia mbaya bwana? Basi ngoja nikafiche hela kwanza. Ambia uruhusiwe hata kwenda, limefika na ninaitoa roho yako. Akafa kafiri tena. Sasa mja huyu Mtume anamsimulia kwamba wakati anakwenda kutubia kile kisa cha mwanzo, atahu malakul maut, akajiliwa na malaika mtoa roho, qubidha ruhuhu, hata hajaenda kutubia roho ikatoka, lakini moyo wake ulikuwa unakusudia kwenda kufanya kheri, japo ameua watu 100. Wakaja malaika wa peponi wakasema, qalbuhu muqbilan ila Allah, innamal a'malu binniyat. Huyu mja mwema huyu moyo wake ulikuwa unamkusudia kwenda kumtafuta Allah. Kwa hiyo huyu malaikatu rahma, malaika wa peponi wanasema moja kwa moja hatutizami kaua watu 100, moja kwa moja tunampeleka peponi. Pale pale wakaja malaika wa motoni. Hii hadithi anasimulia Mtume. Walivyokuja malaika wa motoni wakasema, lam ya'mal khairan qattun, huyu hajawahi kutenda hata thawabu, ye maisha yake kuua watu, kumwaga damu za watu, kuwaacha watu mayatima, huyu moja kwa moja tunampeleka motoni. Mtume anasema fakhtasamat ay fakhtalafat malaikatu rahma wa malaikatu aladhab. Haya maneno ya Mtume asema hapo wakakhtilafiana, wakapishana, ikhtilaf, malaika wa peponi na malaika wa motoni wakawa wanakhtilafiana, wetu hapana, si wetu, wanapeana fatwa, hapana, huyu wa motoni, huyu wa peponi, mpaka fajaa malakun akhar fi surati adami, akaja malaika mwingine kwa sura ya kibinadamu, bila shaka alikuwa Jibril, ayihakaman, ili apate kuwa hakimu Na akatoa fatwa malaika huyu akasema, qisu baina ardhain, pimeni kati ya hizi nchi mbili, kule ambako yupo karibu nako ndo aelekee huko. Kupimwa, yule bwana akaonekana amedondoka katikati ya mpaka, lakini kifua chake kimezidi kule kwa watu wema, akaghufiriliwa akaenda peponi. Hapa nataka kuonesha tu kwamba ikhtilafu ilianza kwa miti na vitu vingine, lakini pia mpaka malaika, na si malaika tu, mpaka mitume waliikhtilafiana. Nabii Musa na Nabii Harun ni ndugu hawa, lakini kwa sababu vitu vinaumbwa tofauti, Nabii Musa alikuwa mkali na subira yake ndogo, lakini Nabii Musa alikuwa mpole na mwenye hekima na busara katika kuhukumu au kuamua jambo. Siku moja Nabii Musa akamkamata ndevu na kabali kaka yake, akimkemea, ya Harun, ma mana'aka idh ra'aitahum dhallu, Abani Israeli mpaka anaabudia ndama hivi masanamu uji au shaungana nao? Anamwambia hivi, naye akamwambia, ya ibna um la ta'khudh bi lihyati wala bi ra'si, mimi nilikuwa naogopa kuwafarikisha hawa. Yani Musa na Harun wakakhtilafiana. Hata Nabii Allahi Daudi na mwanaye Suleimani walitofautiana kwenye hukumu, mpaka Mungu akasema fafahamnaha Suleiman, mpaka katika hukumu ile tukamfahamisha Suleiman. Siku wanaamua hukumu moja, wanasema hivi, wanawake wawili wamekuja kwa mzee Daud alayhi salam. Walivyokuja kwa mzee Daudi, wanamgombania mtoto. Wanawake wamezaa kwa wakati mmoja, huyu kazaa, huyu kazaa, lakini mtoto mmoja kafariki. Sasa yule aliyokuwa hai, kila mtu anamgombania, wa kwako wewe ndio kafa, huyu wangu mimi. Wanagombania mtoto tu, lakini mmoja anajua si wake, anagombania tu ili asirudi na mtoto. Uchungu wote nirudi hivi hivi, bora lewa mwenzangu. Sasa walivyofika pale, yuko mwanamke mdogo na mkubwa. Yule mdogo hakika ndo mwenye mtoto wake, na mkubwa anadai tu. Sasa mdogo hawezi kujieleza machungu, analia tu, lakini mkubwa akajipanga, katoa maneno ya pointi ya wizi. Nabii Allah Daud akaridhika, akamwambia, we mdogo unalia tu, ndo maana huwezi hata kusema, una chako hapa, mpe mwenzio mwanaye akalee bwana. Haya, nendeni zenu, sitaki vurugu hapa. Wanaenda nje huko, wanakutana na Nabii Allah Suleimani, anambia amehukumu nini babangu? Binti mdogo asema mwanangu kapewa yeye, siamini. Na yule mkubwa, nitakupiga mimi, wewe bado unadai hata hukumu ya mtume wa Mungu uikubali. Asema hebu turudini kwa mzee. Aliporudi kwa baba yake, ikhtilaf kwa nidhamu, akamwambia ya abataya, babangu Daudi, wallahi umetoa hukumu kubwa sana nzuri, lakini naweza nikakuonesha bora kuliko hii kwa ruhusa yako. Akaambia ma huwa, hebu hukumu nikusikie. Akasema huyu mtoto ni wa wote wawili. Itakuwaje? Ambia wote ni mtoto wao. Sasa itakuwaje? Ambia itakuwa hivi, wewe mkubwa shika kichwa na mikono, wewe mdogo shika miguu na mapaja, alafu mimi nipe panga nimkate katikati, huyu atalea kichwa, huyu atalea miguu. Mnasemaje kuhusiana na hukumu hiyo? Yule mwanamke mkubwa ambia sawa, heli nusu shari kuliko shari kamili, angalau nitaenda kuzika kipande nitajiliwaza. Yule mdogo akasema kama ni kuuliwa mpeni yeye. Nabii Suleiman akasema sasa wewe ndo mtoto wako, mpe mwanaye. Wewe una hata uchungu, hujamzaa huyu, mpe mwanaye. Fafahamnaha Suleiman. Angalia ikhtilaf. Yeye mwenyewe mzee Daudi asema, "Ai bwana dogo unatisha." Hongera mwanangu, Ibnu Abi kamanda. Siku hizo unajua matatizo haya ya wakulima na wafugaji hayajaanza leo. Yaani kuna bwana mmoja matata, mwenzie kapanda karanga na mahindi, anaenda kuingiza ng'ombe wake na mbuzi wanakula. We mbona unaniharibia mazao? Ambia sasa watakula wapi? Kumekauka bwana, wanyama wa Mungu hawa. Afu wanapigana mapanga. Hivi visa vinaendelea sana hivi. Hata mimi zamani nilikasirika, kuna mtu mmoja maharage yangu kapeleka mbuzi wake wamekula.
Kila nikisomaga hichi kisa nakumbuka ukulima. Zamani nilikuwa nikilima sana. Wewe utakuwa mtu wa Tanga usilime, utakuwa mtu wa Tanga gani wewe? Kwa maksudi. Tena anakuambia majani ya ng'ombe, yani yale mahindi mateke, ng'ombe akila anapata maziwa mengi, lakini ndio unaniharibia hivi. Sasa mmoja kachunga, kesi ikaenda kwa mzee Daudi. Hivyo kwenda kwa mzee Daudi akahukumu, ambia haya, we kesi yako nini? Ambia mi nimelima, nimepata tabu, kaingiza ng'ombe wameniharibia mazao. Na wewe vipi? Anajibu jeuri, sikiliza bwana, ng'ombe wa Mungu hawa wana njaa, nikaona kabla ajala yeye wale wanyama wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ambia unajibu jeuri, sasa wewe chika kalime shamba lako, na wewe chukua wa ng'ombe pia vile vile wako, wewe upati shamba upati chochote, nenda zako. Ndio kishafilisiwa hivi. Ah, Nabii Daudi na ng'ombe wangu wote achukue wote, ambia ndio, nendeni. Mkali. Wanaenda getini, wanakutana na Nabii Allah Suleiman. Ile mmoja analia, hii. Ambia vipi? Babako kaninyang'anya ulezi wangu wa ng'ombe wote, kampa huyu jamaa, sema nimemkosea sana. Na yule anafurahi, ndio hivyo, siku nyingine. Na anajitapa, umenilishia, ngoja nikafaidi ng'ombe. Nabii Suleiman asema, turudini kidogo kwa mzee. Akaambia mtume wa Mungu, umehukumu vizuri. Hal urika afdal min hadha, ni kuoneshe chengine kibora. Ambia kipi? Ambia wewe si umelisha shamba la mwenzio? Sasa hili shamba kalilime upya mpaka kama vile ulivyolikuta, otesha upya, nunua mbolea kama ni ya samadi upya uweke. Na wewe kipindi akiwa analima malipo yako, hawa ng'ombe wake lea wewe, kaa nao siku zote, utafaidi maziwa, kuku wake utafaidi mayai, siku zote wewe kunywa maziwa ya bure. Kisha shamba likishasimama, mrudishie wanyama wake, endelea na shamba lako. Nabii Daudi asema, dogo unatisha. Mfano wake hivi, fafahamnaha hii ni ikhtilafu hii, si mitume tu, mpaka masahaba wa Mtume Muhammad yupo hajafa, waliikhtilafiana wakati wapo katika ghazwat Ahzab pamoja na mtume vitani. Akasema mtume anawaambia masahaba, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yusallianna al-asra illa fi Bani Quraidha. Bani Quraidha ni miji. Alomwamini Mwenyezi Mungu na mtume asije akasali sala ya al-asri, ila nataka akasalie Bani Quraidha. Haya, nendeni, nishasema. Masahaba wakaondoka. Jamani, tuwaini, mtume kasema, wanamtii. Hawajafika Bani Quraidha, hanat waqtu al-asr, asri ikaingia njiani, zogo likaanza, jamani, sala sala. Mwingine anasema mwenyewe kasema tukasalie Bani Quraidha. Mmoja akasema ndio kasema, lakini alikuwa anasisitiza tu, lakini tungekuwa naye mtume asingekubali tunatembea njiani sala itupite. Tena sala yenyewe ni sala nzito hii ya alasiri, jamani tuswalini. Mmoja anasema au usisali bwana, mwingine anasema tuswalini. Ambia sasa tunasali kwa kigezo gani? Mmoja akasema hii sala ya alasiri ni sala nzito, hafidhu ala salawati wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin, chungeni sala na sala ya kati na kati, kati na kati ni alasri imetajwa. Lakini pia akasema Mtume, man salla albardaini dakhala aljanna, atakayesali baridi mbili ataingia peponi. Baridi mbili ni sala ya alfajiri na pamoja na alasr. Lakini pia Mungu akasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, sala kwa muumini ina muda maalum uliopangwa. Lana dhahab, mimi siendi mpaka nisali, nikisha sali nitaenda. Aya, na wewe. Mwingine naye akasema a wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha allamahu shadidul quwa. Anasema Mtume hazungumzi kwa utashi isipokuwa ni wahai. Wewe unajuaje kama ni wahai umemshukia? Tukasali Bani Quraidha, pengine kuna jambo.
Mimi siasi wahai, hata ingie na magharibi sisali kwanza mpaka nifike Bani Quraidha. Mmeona hii ikhtilafu hii, baadhi wakasali na wengine hawakusali. Walivyorudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakashtakiana bila shaka, wanasema Mtume lam ya'naf haulai wala ulaika, Mtume hakuna alomkemea wala kumpongeza, ila wote wameswibu kwamba ikhtilafu ni maumbile. Sasa wanasema wanachuoni walivyoiweka mezani hadithi hii ya Bani Quraidha kuinakish katika kuichambua, wakasema hii pia ni namba mbili inayosababisha ikhtilafu duniani. Yani ndani ya hadithi hii kuna mambo mawili, kuna kitu kinaitwa dhahirul amr wa batinul amr, au kuna madrasatu dhahiriya wal madrasatu batiniya. Tamamu eh? Sawa eh? Ina maana kuna mwingine atahukumu lile jengo la nje la hadithi, yani mwingine atachukua kauliyan tu ile kauli, lakini mwingine ataingia ndani, atatizama ule undani wa ile hadithi. Ulama balagha wanasema alkalamu ala haqiqatihi, maneno ya kineno mwanzo unaanza kuangalia ule uhakika wake mwanzo, yakiwa hayaingia akilini ndio mambo ya majazi sasa yanaingia hapo. Sawa eh? Kwa hiyo mwingine hadithi atachukua nje, mwingine ndani. Twende kwa haraka. Sababu ya tatu ya ikhtilafu wanasema ikhtilafu lughawi. Hata hii lugha na matamshi ya Kiarabu, hii lugha ni pana sana eh? Pia lugha ya Kiarabu inasababisha pia ikhtilafu. Katika aya kuna makundi mawili. Kuna aya zinaitwa dhanniyu thubuti na qat'iyu thubuti au qat'iyu dalala. Qat'iyatu thubuti ndo aya chache ambazo tunaziita mutlaqun ala al-itlaq, ni aya ambazo ni muhkamatun, afu Allah anasema wa ukharu mutashabihat. Muhkamatun ni aya chache ndani ya Qur'ani, hazina tafsiri nyingi, tafsiri ni moja tu, na hizi ittafaqna, tunakubaliana, aqimu sala wa atu zaka. Umeona vitu hivyo eh? Hizi zinaitwa muhkamatu, hazina tafsiri zaidi ya moja. Kutiba alaikum siyam, hutomsikia msuni mmoja kapinga mambo ya saumu, yote tumekubaliana. Lakini aya ambazo zinasababisha kidogo tukhtilafiane ni aya ambazo zina tafsiri zaidi ya moja, ni aya za sifa zinajirudia rudia, na hizi ni nyingi sana. Hizi ndo tunaziita mathani, ndo dhaniyati au ndo mutashabihatu. Kiarabu ukisema ainun, nasi yake imekuja ni jicho, alam naj'al lahu ainain. Lakini pia mto unaitwa ain, fi ainin jaria, mara jua taghrubu fi ainin hamia. Kuna neno ndani ya Qur'ani maulana, hili lina tafsiri karibia 9, lakini asilia yake maulana mlezi, Rabb, ni'mal maula wa ni'man nasir. Lakini maula pia ni mtumwa aliokuwa huru, abdu aliokuwa huru. Sayyidina Anas katika hadithi nyingi alikuwa akiitwa maula Rasulullah. Lakini maula pia ni sayyidi, hata tajiri, boss, ndo ile ya maulaya, ya maulana, sawa eh? Yani ina maana nyingi, sawa eh? Lakini pia kuna neno lamasa, mfano anasema au lamastumun nisa, Allah anasema, au mtu akimshika mwanamke, sawa, udhu umebatilika, itabidi afanye nini? Sasa lamasa, baadhi wakasema lamsul mar'atu alajnabiyya min ghairi hailin tubtilu aludhu illa sinnan au zufran au sha'ran. Mke kando ukimgusa tu mubashara, anasema iltaqai bashara rajuli wa mraa, iltaqain, zikikutana ngozi ya mke na mume, udhu huna, labda jino kwa jino, na mpaka mkikutana jino kwa jino, sijui mnafanya nini sasa, au nywele au kucha hivi, udhu haubatiliki. Kwa hiyo lamasa hivi, la yamassuhu ila almutahhar. Lakini wengine wakasema a, lamasa sio kushika, ni kujimai kabisa. Upo eh? Anasema kaifa yakunu li ghulamun wa lam yamsasni bashar, wala makubaghia. Kifupi pia lugha inasababisha. Lakini jambo la nne, yapo kama mambo 10. Ile kwamba mimi nimesoma kwa mwanachuoni huyu na wewe au umeamua kumfuata Maliki ukamfuata Abu Hanifa, na hao wana misimamo yao pia. Hii lazima itasababisha ikhtilafu. Mfano Imamu Malik, masala ya kunuti yeye yuko neutral, ukifanya sawa usipofanya sawa. Imamu Shafi kwake ni sunna muhimu sana, lakini kwa Abu Hanifa haiko, hadithi yake maalulu kabisa. Kwa hiyo lazima hapa tatofautiana. Mambo ni mengi, lakini pia sababu ya ikhtilafu, kuna baadhi ya watu wanasema kauli ya sahaba ni hoja, wengine wanasema kauli ya sahaba si hoja. Lakini pia sababu ya ikhtilafu, kuna watu wanasema Maka na Madina ni hoja, na wengine wanasema la, Maka na Madina si hoja, na haya yamejadiliwa sana. Sasa wanasema wanachuoni hivi, sisi tunayo masala karibia milioni 1 ya dini. Tuna masala karibia mangapi? Milioni 1, ambayo haya masala tunakubaliana sote, hatupingani. Sala, funga, nini, vitu kama hivi. Tukiyashughulikia haya ipasavyo, yani tukaweka ikhtilafu zetu pembeni, tukaamua kudili nayo, hatufanikiwi mpaka kiyama kuyakamilisha. Sasa kwa nini haya ambayo ni muhimu tunaokubaliana tusiyashughulikie? Tunafuatia haya machache ambayo tunapishana, tunaanza kudili nayo, na haya ni masala muhimu sana watu kusoma Qur'ani. Sasa wana kauli yao, wanasema katika yale ambayo tunakubaliana tusaidiane, na katika yale ambayo hatukubaliani basi tusameheane. Pateni kwanza adhana, inshallah tutaendelea kidogo. Ya ikhtilafu ni maumbile, na kwa sababu hii kwanza kabisa lazima tuwe na tabia ya kuvumiliana. Nakhtalifu ala alfuru la ala aljuzur. Hiyo ndio kauli mbiu ya wanawachuoni waliopita. Wanasema sisi Waislamu tunatofautiana katika matawi, sio katika mashina. Imamu Maliki rahimahullah alikuwa na kitabu chake kikubwa sana kinaitwa Muwatta, Muwatta Maliki, kitabu cha hadithi hichi. Vile kilivyokuwa muhimu, Harun Rashid na mwanaye walikuwa wanamwambia Imamu Maliki akitundike pale Maka kile kitabu katika Kaaba pale, kila anaingia Maka na kutoka atoke na msimamo wa Kimalik. Imam Maliki alikataa, akasema as-sahaba takhtalaf, masahaba waliikhtilafiana na masahaba hawajaishi Maka peke yake. Masahaba wameishi Masri, masahaba wameishi Yaman, masahaba wameishi pande mbalimbali, wameishi Urdun, Jordan. Waache watu waje na misimamo yao. Sasa bahati mbaya sisi huku hatuikhtilafiani, tunagombana. Sawa eh? Haitakiwi tugombane, haitakiwi zitupelekee tofauti zetu kudharauliana, kwa sababu tukiwa na ikhtilafu za magomvi tunatengana, na utengano ni udhaifu. Hapa sisi tukianza kugombana sana, hichi kipindi ambacho tunapasuana, wenzetu upande wa pili wasiokuwa Waislamu wanapiga hatua sana ya kimaendeleo. Yaani ili mkubaliane nalo. Sawa jamanini? Wenzetu wa upande wa pili wana jambo lifuatalo. Hata wao wana tofauti, hata Mayahudi wana ikhtilafu zao na Manasara pia wana madhehebu tofauti na wana tofauti zao, lakini likitokea jambo la Mkristo mmoja pengine ndani ya nchi hii, wote wanakuwa kitu kimoja, wanaauniana, hawatupani. Lakini huku mmoja anaweza akapatwa na balaa, mwingine ndo anasema ngoja, ndo ukhurafi wenyewe huo yamemkuta.
Cheza na Allah we, hapana, huyu bado ni Muislamu mwenzio. Kwa hiyo kupitia haya na shetani naye anaingia kati, ikhtilafu zipo, kinachotakiwa iwepo na insafu na uadilifu katika ilmu, kwamba mfano unaona Imamu Abu Hanifa alihamia Baghdad, Iraq, kule alitawadha Abu Hanifa, nani? Shafi ndo alikwenda kule. Imam Shafi msimamo wake kunuti. Imamu Abu Hanifa hana hayo mambo. Alipofika pale akaacha masala ya kunuti Shafi. Ndio maana hata alielewana na wale jamaa. Akaambiwa, vipi? Mbona umeacha? Umeacha msimamo huko vile vile. Lakini tunawaheshimu waliolala hapa. Napo Abu Hanifa akishakufa hawajafahamu vile tulivyofahamu sie. Nao wana rai zao, wana istimbati zao, nao ni wanavyuoni, tunaheshimu rai zao. Angalia mambo hayo. Hata masahaba wenyewe, unajua uelewa hauwezi ukawa sawa. Masahaba wenyewe fiki zao zilitofautiana, fiqhi na mwalimu wao ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullah bin Umar na Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas alikuwa akitawadha tu, Abdullah bin Umar atia maji machoni, anasema hivi ndio inavyotakiwa. Huyu akibusu watoto, huyu akisema madenda ya watoto najisi. Angalia mambo yalivyo. Lakini mwalimu huyu, hawawezi watu wakawa na usawa mmoja. Kwa hiyo ikhtilafu ziwepo, lakini zisitugawe, kwa sababu zikitugawa hizi hapa kati thamani ya deni, anasema msizozane, nyoyo zenu zitakufa, wayadhhiba rihakum, ile nguvu yenu ya pamoja itaondoka. Na leo katika marakizi zetu ndo yamekuwa sasa, shetani anapita kati, shetani anapita kati, dawa zinashuka, wengine ndo wanaacha mpaka sala zenyewe kwa sababu ya mambo ya kutofautiana. Kutofautiana ni kawaida na tuzoee kwamba ni maumbile, Mungu kaumba hivyo. Na ndio maana ndani ya familia waweza ukawa na mtoto mwingine mpaka ukashangaa, usema huyu kama azaliwi na fulani vile. Au ndani ya familia mnakuta nyote mpo makini, lakini mmoja anaibisha familia, vituko vyake vya pekee, wala hajatumwa. Mpaka mama anaambiwa huyu ulimzaaje? Au ulimzaa ukiwa umesimama? Sijui watu wanajua mtu akizaa kusimama inakuwaje. Wewe umezaliwa ukiwa umesimama wewe, sijui tumboni ulimwekaje huyu? Manake vile vituko vyake. Haya yote ni maumbile haya ambayo Mwenyezi Mungu kayaumba. Kwa hiyo baada ya kuyasema haya, kila mmoja ajue mambo ya kutofautiana yapo, lakini asimtukane mwenzie, asikatae kujibu salamu ya mwenzie, wawe na mahaba. Na hata watu waliokuwepo katika marakiz, watu wanaofanya dawa, tofauti ni vitu vya kawaida, zisizae matusi, wasaidiane ili dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iende. Kikubwa zaidi ikhlasi mbele. Ukiwa na ikhlasi urudi nyuma, lakini kama hujajua alokutuma ni nani, basi lazima utarudi nyuma. Mmoja alikuwa haji msikitini kwa sababu ile heshima yake imevunjwa, ile heshima yake, akasema siji, watu wenyewe hata waniheshimu. Miongoni mwa watu ambao ilikuwa pengine nisije msikitini hapa ilikuwa ni mimi, kwa sababu msikiti huu mimi nilikusanyikiwa nikafanyiwa mdahalo hapa, msikiti mzima, msikiti mzima. Lakini najua mambo ya kutofautiana ni vitu vya kawaida. Tumekaa tumefanya minakasha ile, yamepita, tushasameheana, kazi ya dawa inaendelea. Tokea midahalo ile ipite mpaka hivi sasa, huu mwaka wa 8 kama sikosei, naendelea na dawa. Siwezi kususa. Sasa utamsusia nani hii dini ya Mungu? Na kama umewafuata watu ili wakupe heshima umepotea. Lakini kama umemfuata Allah, basi utaendelea kumtumikia Allah. Na kazi ya dawa inalipa, ifanyeni jamanini. Kipindi kile tunafanya mihadhara yetu hii hapa ya. Nilisimama hapa, msikiti ulijaa mpaka nje kule. Yaani kipindi kile nilikuwa nakuja na kijigari hicho ambacho nikipaki sehemu lazima nikusalimie, maana hakina uhakika kuwaka. Sawa jamanini? Nilikuja dawa. Yaani hicho kigari ukisimama lazima sasa hizi jamanini kwema. Maana sasa hivi utaomba nipushini hapa kidogo. Kilikuja pale. Lakini mpaka sasa alhamdulillah.
Pata gari nyingine na nyingine, takriban